Inakuwaje kaka?
Bwana poa, mambo vipi mzee?
Safi, kwema.
Bomba kabisa.
Bwana, tulikuwa tunaona mapicha picha tu mara huku, mara huku, mara vipaseli paseli, mara nini. Hebu tuhadisia kidogo ile ilikuwaje?
Sometimes back. Bwana, ile ilikuwa safari yangu ya kwanza ya kwenda Amerika. Unajua ukisema Amerika, mtu anaweza kaelewa kwa American Chips Kinondoni. Maeneo ya kutisha. Niko makaburini hapo, huko makaburini wewe mfu. Nilikuwa maeneo ya United States of America. Sina nielewa. Nilikuwa nje, sio nje ya nchi. Nje ya bara zima la Afrika. Nje ya bara zima la Afrika. Ugaibuni kama ugaibuni. Nje ya nchi. Yani unapita huku ni wazungu tu wame. Sio nje ya nchi India, si unaenda India hapo. Unaenda India unaumwa figo. Unaenda India unaumwa nini? Lakini Amerika, unajua ni sehemu mbili muhimu za kwenda mbinguni ama uende Marekani. Sehemu mbili ukienda basi.
Umemaliza shule.
Ukienda Kenya hujaenda nje ya nchi, huko nchi jirani ama mbele tu ya Arusha, maana ni hapo. Sasa unajipiga selfie, kuna watu wanauza mkaa hapo huko nje ya nchi kweli. Si ni maeneo ya Tabata, sema ya huko huko eh? Lakini bwana, nimeenda Marekani bwana for the first time actually, na nienda kwa ajili ya show of course. Nilikuwa na show pale Washington DC, lakini pia nilikuwepo I mean New Jersey, Philadelphia, lakini pia baadaye nilitoka nikaenda Houston, Texas, ambako pia nilikuwa na sherehe pale ambapo nilikuwa nimeenda kwa MC ya bilioni moja pale, ambapo ilikuwa moja kati ya sherehe kubwa sana na moja kati ya kazi ambayo mimi nililipwa hela nyingi sana nafikiri toka nianze kucheza, I mean toka nianze kufanya MC.
Huyo bilionea ni Mtanzania au ni mtu wa kule?
Mimi ni Mtanzania, lakini ni mtu wa kimataifa of course, ambaye anafanya kazi na watu wengi wa ambao sio wa Tanzania. Yes, kwa hivyo
Hiyo nafasi ya kupata kwenda kushiriki kwenye sherehe yake ulipataje?
nilipata kutokana na uwezo na unajua mimi nimekuwa I mean kwenye mambo when it comes to harusi ama shows za stand up comedy, mimi ndio MC pekee ambaye na harusi nyingi YouTube kuliko MC yoyote yule Tanzania. Na mimi ndio MC wa kwanza kuweka harusi YouTube kuliko MC yoyote Tanzania, na baadaye ma MC wengine wengi ambao wamekuja kuniiga, kwa sababu unajua mimi ndio MC ambaye naonyesha njia. Nilianza kujiita Pilipili Events, watu wengine wote wakajiita, lakini pia mimi ndio MC nilianza kutembea na kijana ambaye anapiga gitaa na watu wengine wameingia. Kwa hivyo najitahidi kuonyesha njia na vijana wengine wanafuata. So mimi nimekuwa MC wa kwanza kufanya show Marekani, pale, mimi kwenye harusi wa kwanza toka nchi yetu ipate uhuru mwaka 1961. Na namna nilivyopata ni kwamba yule bilionea was one of my very very best fans. As you know, mimi nimekuwa na akaunti yangu ya Pilipili TV ya YouTube. Na Pilipili TV nimekuwa naweka harusi tofauti tofauti. Kuna sherehe ambazo nimemchekesha bibi harusi hadi akakaa chini. Umeona kuna event tofauti tofauti, na kuna event zangu za comedy kama show ya Mwanza, show ya Dodoma ambayo nilikuwa na Rose Ndauka na Baraka the Prince na nyinginezo. So kwenye hizo show nimekuwa na mafans wengi kutoka nje ya nchi. Sasa bwana harusi alikuwa anaangalia hizo, huyo bilionea alikuwa anaangalia video moja hapo akasema, ah bwana, I want this guy. Nataka aje kwenye harusi yetu. Mke wake anaitwa Margaret akamwambia, no bwana, chill. Huyo sijui kama atakuwa na nafasi kwa sababu unajua ndio is the best MC, ni MC ambaye yuko busy sana, yuko booked sana Tanzania kuliko MC mwingine yoyote. Kwa hivyo sio rahisi kumpata. Umeona eh? Basi jamaa akaendelea na issue zake. Sasa tutafanya sasa tutatafuta tu Mtanzania. Kwa baadaye mimi ikabidi yaani yule dada akanitafuta sasa kuzunguka nyuma. Akasema bwana, mume wangu anakupenda sana. Kwa hivyo akawasiliana na dada mmoja anaitwa Patricia, akasema bwana, mume wangu anampenda sana MC na mimi nataka nimlete MC kama surprise. Kwa hivyo mume asijue na wala watu wasijue kama Pilipili anakuja kwa MC. Lakini mara nyingi ma MC wa pale pale wanakuwa wanaongoza. Mimi wa Amerika na nini. So nikapigiwa simu na kuambia bwana, unakuja kwa MC Marekani. So Marekani, like seriously? Really? Unajua umezoea zile bwana Geita wapi kusema.
Na hiyo mliwasiliana kwa njia ya simu au ilikuwa?
Kwa njia ya simu, kwa sababu simu ya kwanza ilipigwa, iliundwa group. Kuna dada mmoja ambaye yuko hapa Tanzania, ambaye mdogo wake na Patricia, afu na huyo dada mwingine anaitwa Margaret. So akawa wanaongea na nini kwamba we want the guy. Kumbe dada Tanzania akanitafuta, nitafuta akatoa namba kule.
Namba ikanipigia kabisa ya nje ya nchi kabisa, umeona? Yaani nilipigiwa namba kabisa ya Marekani, namba inaanza na jumlisha msalaba. Afu sio 0754, namba yangu hiyo ya Tigo na Airtel, namba zote unazo wewe jamani. Lakini namba zinaanza jumlisha kwenye mabano, sijui 330 kwenye mabano. Sio ni tena namba labda mbili. Sasa ikapiga namba ya Amerika rafiki yangu ya nikasema kaka, safari imeiva. Wanaongea pale nini? Bwana, we want you, want come here. Wanaongeza chao cha kukata. Want come here for wedding? Like seriously? Yeah. Then nikatia, oh really? Oh my gosh, oh my gosh. Ndio tukaongea nao pale bwana. Na watu tafuta visa, wakanikaandikiwa barua.
Alipiga hiyo ya mtoto asioweza.
Kwa kama niandikia barua, nikaandikiwa barua nini, nikaenda kwa appointment ya visa, tukatua pale mzee sehemu ya visa. Bwana, pale sehemu ya visa kaka pale. Kaka wewe hujawahi kwenda, safari zako wapi hapa?
Bado mimi Iringa Iringa mbaya.
Huwezi kwenda kaka, Iringa, Tegeta, hapo wewe kwenda au Mtwara, unataka uwe na sababu tu. Nataka nikamzike shemeji yake na bibi, unaenda. Ila pale visa bwana, maana visa kutoka bwana pale waga sio shughuli. Visa kutoka pale bwana, watu wanaendaga pale mzee, unaingia kwanza milango kama sita, fungua milango mizito ya Kiamerika. Ingia paka ndani mule. Sasa mule ndani bwana unaweza kukuta mtu anaongea kabla hajaitwa hapo. Unajua Yanga bwana, Yanga sio anasumbua nini? Utasikia okay. I'm Johnny, please can you come here? So anakuja anaenda.
Okay. Siku unapokea ile simu ambayo wanakupigia wale jamaa, ulichukuliaje na ulijiona wapi kupitia kazi zako ambazo umeshazifanya tayari?
Sasa kwanza niliona sasa now finally, because unajua mimi nilisoma Kiingereza British Council mwaka jana kuanzia mwezi wa 10, wa 11 na 12. Na nia yangu ya kusoma Kiingereza ilikuwa niweze kwenda level za kimataifa. Kwa sababu nilikuwa naona nimeshakuwa MC local kwa muda mrefu, na tofauti na MC wengine ambao ni hapa hapa wa sijui ukumbi wa Flamingo sio hapa, lakini mimi nimekuwa MC wa taifa muda mrefu. Of course ratiba yangu ina ile mikoa, yani nitaperform Arusha, Iringa, sio wapi. Lakini nikawa nataka kwenda kwenye level za kimataifa. And for a very long time nilikuwa naona marafiki zangu na wengineo kama labda kina Eric Omondi, unakuta Eric Omondi ana show labda Marekani, sio nielewa.
Oh yeah.
Au nani ana show wapi? Kwa hivyo nikaona no, nafikiri inabidi ifike mahali na mimi nipige hatua kuwakilisha nchi, unaona? Kwa hivyo nilipopata ile nafasi, kwanza nilimshukuru Mungu, lakini pili nilishukuru kwanza kufanya YouTube channel, kwa sababu YouTube channel ndio imefanya ule uwezo uende kuwafikia watu wengi. Kwa hivyo chochote ambacho unakiposti leo kwenye mitandao unakipeleka mbali, umeona? Unakipeleka mbali na watu wengi wanakiona. Kwa hivyo nilijiona kwamba sasa nimeshafikia level ya kimataifa na niliona kwamba niko tayari kwa ajili ya kufanya show za kimataifa.
Okay. Na kiasi cha pesa ambacho ulilipwa ukijumlisha ni kama show ngapi ambazo au harusi ngapi ambazo ungezifanya hapo Bongo?
Za muda mrefu sana. Ilikuwa inakaribia dola 10,000. So unaelewa, ilikuwa dola 10,000.
Kwa show moja.
Kwa hiyo nilikuwa
Na mchongo mzima wa nauli nini, take care.
kila kitu kaka, kule mimi nilikuwa naishi kifahari sana. Nafikiri mmeona mimi suti niliyovaa ilikuwa sio chini ya milioni 3. Kwa sababu hizi ni suti ambazo ni brand. Unajua nilikuwa na mshikaji mmoja tu Andrew Sanga ambaye ndio anipeleka kuna supermarket inaitwa Galleria. Galleria ni supermarket kubwa sana pale Houston, Texas. Ni supermarket ambayo, I mean, mall. Ni mall ambayo anaenda Beyonce anaingia kununua, kina Lady Gaga wanaingia humo. Umeona, wanaenda kununua. Yaani kule maduka hayo Louis Vuitton, huku mtu anaweza akajiita Mangi Fashion Show, alafu unakuta ndo Louis Vuitton, Nike. Sasa kule unakuta duka la Nike wenyewe, kama Nike ilivyo. Louis Vuitton wenyewe, eh? Unakuta wenyewe ndo sasa kwenye gari ni kubwa sana of course. So pale ndio ambapo nilikuwa naenda pale, nitungua pale. Ndio nikwambia huu mkanda ni dola 100 na kitu, mkanda tu peke yake. Ndio maana sio haki kuendelea na show bila kuonyesha, ni hela nyingi sana. Unajua sasa hivi ndio nimeelewa kwa nini Wamarekani wanawekaga hivi. Sababu ni lazima muelewe, otherwise naweza kaacha lebo. Huu mkanda sio nani. Sasa na suti yake.
Jinsi vipi?
Hii sasa si bwana, hizi jinsi za Kinondoni hizi.
Ya mwa.
Hii ina nguo zake hii bwana. Hizi nguo zake nimechukua nimeziweka kama makumbusho. Kaka, kuanzia koti, suruali, yani kila, yani wazungu wenyewe wanakupima nani? Sio mara wewe unachukua, sio unaichukua tena unaenda tena Mwenge kwenda kupunguza. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Nguo ukiona unapunguza nguo unajua unavaa nguo ya mwenzako.
Kwa nilipiga vizuri sana. Na kule nilitafutiwa gari ambayo nilikuwa natembelea, na niko kwenye malimo manini manini, unajua nilitreatiwa kama star kabisa, na hata kuonekana kwangu kwenye show ni kulishtua watu wengi sana. Of course waliposikia kwamba MC Pilipili is in the house, watoto wa kike wameshangilia.
Na siku ambayo ulienda kwenye hiyo supermarket ambayo unasema ulibahatika kukutana na star mwenzio yoyote?
Ah, no, mastaa of course sijapata nafasi kuonana nao kwa sababu kwa kipindi hicho wengi walikuwa hawajaenda kule, lakini unajua hapo Houston ndio sehemu ambapo Beyonce amezaliwa.